Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea 254. Ameweza bwana kuposti hapa, hizi ni picha zake, picha zake safi katika mwonekano fulani mzuri, amependeza kweli kweli kama ambavyo namuona. Tanasha pia ni moja kati ya wanawake ambao kwenye swala zima la kuvaa, swala zima la kupendeza, ni wa moto kweli kweli, anapendezaga sana, anavutia sana, akivaa bwana kila kitu kinakaa mahala pake kama ambavyo namuona hapo. Tanasha pia, lakini pia rafiki yake Hamisa Mobetto, wote kwenye swala zima la fashion, kiukweli ni wanaweza sana. Na Tanasha pia alishawahi kusema kwamba ukiachilia mbali na muziki, light kama asingelitoka kwenye muziki basi angelifanya mambo ya fashion. Kwa hivyo mambo ya kuvaa na nini yuko vizuri kweli kweli. Hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba I am the truth so hold your lies, kwamba bwana mimi ni ukweli so endelea kushikilia uongo wako hivyo kwa Kiswahili bwana. Haya, so hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba okay, huyu akaja akasema doing OG, huyu akaja kusema kwamba I am late. Okay, huyu akaja akasema kwamba the wait is over. Manake hawa ni watu ambao wanasubiria kwa hamu kweli kweli mziki wa Tanasha Donna Oketch. By the way, alisema ni Juni, sasa Juni yenyewe inaenda inaisha. Sijui bwana atatoa lini hiyo albamu yake. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Anasema kwamba money period. Huyu akaja akasema kwamba you auntie never lied. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba yes I confirm that. Huyu akaja akasema beautiful, najiita Manka TZ. Huyu akaja akasema kwamba tuache sasa baby, this is kwamba tuache sasa baby, this beauty is too much for one person. Kwamba bwana uzuri ambao yuko nao Tanasha Donna Oketch ni too much kwa mtu mmoja kuwa nao. Kwa sababu kwamba gorgeous mama ni J, beautiful Donna. Huyu akaja akasema wow, so beautiful. Donna kama Donna, Donna mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba I love this beauty. Huyu akaja akasema bad girl. Huyu akaja akasema kwamba njoo mumuone wifi yangu alivyo mzuri jamani. Huyu akaja akasema nimekuja mai, hongera sana wifi yako ni mrembo sana. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani ulipata Mnaija scammer? Huyu akaja akasema kwamba I just love Tanasha Donna Oketch. She doesn't post frequently. Anasema but when she does, we get chills. Anasema kwamba so beautiful Tanasha. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Diamond. Manake Tanasha alivyo mrembo, halafu Diamond Platnumz yeye bwana alimpotezea. Kwa sababu kwamba wewe kwenda. Kwa sababu kwamba haya niambie, wanitusia nini? Kwa sababu kwamba shetani ni hapa naona wameanza kutukanana. Kwa sababu kwamba okay, wafanyabiashara account hapa okay. Kwa sababu kwamba Tanasha Chiri, kwamba Tanasha achilia ngoma mpya, unaachilia ngoma mpya lini? Okay. Yakaja akasema pia kwamba I like how she moves Tanasha Donna. Kwa sababu kwamba hana kelele siku hizi ama kwamba hana kelele siku hizi ama kuna kitu kimemiss. Anasema kwamba ni pasheni basi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu ambao wanaamini uongo, watu ambao wanaamini uongo bila receipt, mbona kliniki hawajasema kichochote? Hata sitaki moja hiyo hajawahi shika. God is with you girl. Anasema don't mind them. Huyo ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba anasema finest at its peak. Alafu akasema cuteness overload. Mwingine pia akaja akasema so cute Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba let me know, kaweka emoji ya moto. Yakaja akasema kwamba laugh out loudly, my role model. Huyu akaja akasema kwamba we miss you so much.
Anasema kwamba hope you are back. Yakaja akasema looking so stunning Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba hips are just awesome. Anasema kwamba pia lips zako are super hot. Kwamba bwana Tanasha hips zake ziko vizuri, lakini pia si tu hips, hata pia lips pia. Mwingine pia akaja akasema kwamba kamata mchepuko anayeharibu ndoa kimatangazo haya. Huyu akaja akasema oh girl, the heat you are giving is too hot. Anasema kwamba love to see it. Mwingine pia akaja akasema wa queen from Kenya. My Tanasha Donna Oketch, you are so gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba kali ya mwaka, bi mrembo kweli kweli Tanasha Donna. Huyu akaja akasema caption nimeipenda, mashallah, mzuri kweli kweli, kwa sababu kwamba looks like Ariana Grande. Mwingine pia akaja akasema kwamba my tea so beautiful love. My dolali. Huyu akaja akasema say it loud. Mwingine pia akaja akasema Tanasha kama Tanasha. Huyu akaja akasema why get fillers and still overline. Mwingine pia akaja akasema kwamba ugly bitter, it's a good series. Mwingine pia akaja akasema the queen herself. Huyu akaja sasa kwamba nani hajaona hiyo leak ya Vera Sidika. Anasema kwamba check my Instagram. Okay, kuna video imeleak au? Kwa sababu kwamba nikiimagine kuna mtu ame kwamba kuna mtu amefinesse, amefinesse. Finesse ndo nini jamani? Anasema hii mali hadi nachoka kia Mungu, machozi yananitiririka tiri. So hapa anasema kwamba hawezi amini, kila akiimagine anashindwa kuamini kwamba kuna mtu alimwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch. I think ndio alikuwa anamaanisha hivyo. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.